Ambako hakuna mkono wa mtu unaweza kukutoa isipokuwa mkono wa Mungu mwenyewe. Na yeye ndo ambaye ameazimia, amekusudia, amemwachilia Yesu Kristo kuja katika mwili, akaishi katika mwili, kisha akafa akafufuka kwa njia ile ile ya mateso inaonekana kama ni ya laana, lakini sikia, kwa njia ile ilikuwa ni kukupata wewe na mimi tuwe salama, tutoke kwenye uharibifu. Pokea jina lake, liamini jina lake, uwe hai. Haleluya. Kwa kweli kama uko kwenye uwanja huu unanisikia, unajiita kwa jina la Ukristo na unatenda dhambi, kwa kweli leo nakuomba airisha, airisha kutenda dhambi. Njoo usimame sawa sawa, njoo usimame kiwima wima ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Huwa tukiokoka hatutendi dhambi tena. Vijana wa siku hizi utasikia wanasema, mchungaji, unajua nyinyi mliokoka siku nyingi hamjajua tu, siku hizi wanawake ni wazuri, wanatuchanganya. Hata na sisi enzi zetu walikuwepo wazuri, tulipokuwa vijana walikuwa wazuri hivi hivi. Tofauti tu ni kwamba sisi walikuwa wanajipaka maparachichi na mayai, wa kwenu wanapaka mapoda poda wanachukua kwa madukani, ndio tofauti. Lakini walikuwa ni wazuri, hata walipopaka mafuta ya reizi walikuwa wazuri, walikuwa wanavutia. Kilichotufanya tusitende dhambi katika ujana wetu baada ya kuokoka ni kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Alimiliki maisha yetu ndani na nje. Kubali Yesu akumiliki mzima mzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 10. Yesu anasema, mimi nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, haleluya. Na Injili ya Mathayo sura ya 20:28, Yesu pia anasema amekuja kuitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Huu ni mkakati wa kimbingu. Hii ni kanuni ya kimbingu, sio kanuni ya kibinadamu. Kwa nini Mungu ameleta kanuni hii ngumu inayowachanganya wanadamu? Kwa sababu dhambi ya mwanadamu imemtenga na Mungu. Mwanadamu anatafunwa na dhambi, dhambi imemla, dhambi imempotosha, dhambi imemvuruga. Kwa hiyo Yesu amekuja kutukomboa, kuja kututoa chini ya utawala wa shetani, kututoa kwenye ufalme mwingine, kuturejesha kwenye ufalme wa Baba yetu. Maana katika kuumbwa kwetu Biblia inasema, kitabu kile cha Mwanzo inasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, kwa jinsi ya rohoni. Hakumuumbia dhambi, hakumuumbia wizi, hakumuumbia ukatili, hakumuumbia chuki, hakumuumbia hasira, hakumuumbia fitina. Lakini Adamu alipokosa kumtii Mungu, akamtii shetani, akamsikiliza shetani, akakiuza kizazi chake, yeye mwenyewe na kizazi chake chote wakaingia chini ya utawala wa shetani. Tangu wakati huo mwanadamu hafurukuti, anamilikiwa na shetani na hawezi kujitoa huko isipokuwa kwa njia hii ninayokuambia jioni ya leo, njia ya Yesu Kristo peke yake, utapona na kufunguliwa. Haleluya! Yesu alikuja na anasimama leo katika roho kutuumba upya ili turejeshwe kwenye sura na mfano wa Mungu aliyetuumba. Tunabeba asili mpya, asili ile ya kwanza, asili ya ujasiri wa kuikataa dhambi, asili ya kuichukia dhambi, asili hata ya kuikimbia dhambi, kumkataa shetani na kumpenda Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tumepewa kubeba tabia ya uungu na kuiishi hapa duniani kwa njia ya Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu aliyekuja katika mwili. Yesu ni Mungu aliyefunuliwa katika mwili wa kibinadamu kwa njia ya kubeba mwili kutoka kwa Mariamu ili tu aishi duniani aweze kutuokoa mimi na wewe. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, naomba nisome baadhi ya mistari hii. Najaribu kupunguza mistari kadhaa kwa sababu ya muda, nataka twende tuombe. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 14, kitabu hicho cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maneno haya huwa yanawachanganyaga watu, lakini ni maneno rahisi sana. Mwanzo alikuwa kwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Sikia, neno la mtu ni mtu mwenyewe. Unavyonisikia hapa naongea, mimi ndio mimi mwenyewe. Nikifa mimi neno halitoki kwangu. Marehemu hawaongei, si ni sawa? Jamani, sawa? We nenda pale Kitete, ziulize maiti pale mochwale kama zitaongea. Haziongei.
Kaa na maiti ya baba au mjomba aliyekufa mwezi mzima, miezi miwili, utashangaa ameoza na kunukia. Huwa hawaongei. Na ndio maana nawashangaa Watanzania wanaokwenda makaburini kuomba mizimu iwasaidie. Mnajitesa tu. Hakuna uhusiano kati ya marehemu na aliye hai. Mtu akishakufa kilichobaki ni hukumu. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa Yohana anatuambia huyo neno, katika yeye vitu vyote vilifanyika, vitu vyote viliumbwa. Na huyu neno anamfunua kwamba alifanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu, akaitwa mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Mungu anayeumba. Kwa hiyo kuja kwake leo katika roho na neno hili nalokuhubiria, ukiliamini utaumbwa upya, utaondolewa asili ya dhambi, utapewa asili mpya, asili ya uzima wa milele, asili ya uzima wa milele, asili ya uzima wa kimungu uliopotezwa na Adam pale bustani ya Eden, utapewa kupitia Yesu Kristo, ambaye mahali pengine Biblia inamsema ni Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho, Yesu Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Anasema yule wa kwanza alitoka katika nchi, katika udongo, na ni wa udongo, na watu wote wamechukua sura yake kama yeye alivyo wa udongo, wakabeba dhambi. Lakini anasema katika Adamu wa mwisho, mtu wa pili ashukaye kutoka mbinguni, anasema yeye ni roho, roho itiayo uzima. Yesu anaitwa roho inayotia uzima. Yesu ni roho inayotia uzima. Yeye ni uzima, ni mkuu wa uzima, anatoa uzima. Ukimpokea anakupa uzima, anabadilisha mambo, anageuza maisha yako, anabadilisha mwenendo wako, anakupa tabia nyingine. Pokea jina lake Yesu wa Nazareti, anaokoa. Yesu wa Nazareti anaponya. Yesu wa Nazareti anaondoa magonjwa. Yesu wa Nazareti anafungua vifungo. Simama kwa miguu yako, nataka niombe na wewe, kuonyesha tunapendana. Tushikane mikono, twende tukaombe ili familia zetu zipone, watoto kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume, sote tuje hapa katikati ya uwanja nipate kuomba pamoja na nyinyi. Namkumbuka kijana mmoja, sijui kama yuko hai. Nimejaribu kumtafuta nipate kujua yuko wapi, maana natamani kama bado hajaokoka labda nimhubirie. Alikuwa anakuja anatusimulia, anasema wanawake wa Tabora wanasema hakuna mapenzi pasipo kumla samaki pande mbili. Nimesema naongea kwa lugha ya mtaani mnielewe, na siongei kwa kufurahi, naongea kwa uchungu na kuumia kama baba. Alikuwa anatuambia wanawake wa Tabora. Sasa fikiria, naongea miaka zaidi ya 30 leo. Enzi hizo ushoga ulikuwa ni adimu, ulikuwa chini kwa chini, lakini Tabora wanawake, sio wanaume, wanawake anakubali aingiliwe kinyume cha maumbile kwa faida ipi? Na wewe ni mwanamke. Sasa kama miaka hiyo ilikuwa hivyo, je, miaka hii Tabora ikoje? Halo? Hiyo ndio Tanzania tunaihubiria. Riba sakataya ndoria manakasi. Uovu huu Mungu atauvumilia hata lini? Atawavumilia Watanzania hata lini? Nilisikia kauli moja tata ngumu, alisema mwinjilisti mmoja wa Kimarekani. Alisema kwa tendo hili la ushoga, serikali ya Marekani imefika mahali inatunga sheria kwamba ushoga ni halali, mwanaume na mwanaume waoane, mwanamke na mwanamke waoane. Akasema Mungu asipowapiga wa Marekani atakuwa sio fair, yaani atakuwa sio Mungu mwenye haki. Akasema maana hii ndio kilele cha uovu ambacho Mungu aliipiga nini? Sodoma na Gomora. Na tukisoma Biblia, Sodoma na Gomora ilipigwa, lakini malaika hawakubakwa, ila walitaka kubakwa. Lakini Tanzania tumeshabaka mpaka malaika hawa watoto wadogo hawa. Kesi nyingi tu, babu wa miaka 60, miaka 70 amemwingilia mtoto wa miaka 5, miaka 4. Hawa si ni malaika wa Mungu? Sisi tumeshatenda dhambi zaidi ya Sodoma na Gomora. Wakati yule mwinjilisti anaisemea Marekani, mimi naisemea Tanzania. Mimi si walani wa Tanzania. Jioni ya leo namlilia Mungu wa mbinguni airehemu Tanzania. Fumba macho yako. Rebo saya ntamanai. Mungu, sisi ni wenye dhambi, wala hatuwezi kujificha, wala hatuwezi kujihesabia haki. Wakubwa kwa wadogo tuna dhambi. Hata tuliokusanyika kwenye uwanja huu tuna dhambi zetu. Walioko majumbani wanaotusikiliza wana dhambi. Wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wamejaa dhambi. Tanzania imejaa dhambi. Tanzania inanuka dhambi. Mungu uliye hai, mwenye kusamehe dhambi za wanadamu, mwenye wingi wa rehema, usiyeshika hasira zako milele, jioni ya leo kama mtumishi wako wa zamu uliyenipa nafasi ya kusimama kati ya mbingu na watu wako hawa, Na mji huu wa Tabora na taifa langu la Tanzania, ninakulilia, ninaomba rehemu dhambi za watu katika mioyo yao. Samehe dhambi zetu, samehe dhambi ya Tanzania, samehe kutoka kaskazini mpaka kusini, samehe magharibi mpaka mashariki, samehe wanawake na wanaume, samehe wakubwa kwa watoto. Mungu samehe. Koria basa. Toka shetani, toka shetani, toka ndani ya moyo wa mtu huyo, toka achia moyo wa mtu huyo, toka achia moyo wa mama huyu, toka achia fikra za mama huyu, toka achia utashi wake, toka achia milango yake ya fahamu, toka achia jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, toka majini, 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 toka mashetani, toka, achia kwa jina la Yesu.
Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana.
Ora basakata, Sakata, Rebo sakata, rebo sakaishataya, reko sakataya, reko sakataya.
Haya, ondoka, haya, achia falme zote, falme zote,
Ni saa ya kusimama kinyume na ufalme wa shetani. Ni saa ya kusimama kutangaza ukomo wa umiliki wa ufalme wa shetani ndani ya maisha yako.
Kufunguliwa, natangaza
Toka majini. Na mfungua mtu huyu. Anapata shida toka Mungu amemtokea na mtembelea.
toka,
Muujiza umefika wa kumfungua. Jioni ya leo ni jioni ya kufunguliwa.
falme.
Na watu wote wanahitaji maombi, sogea huku mbele. Tumeshaanza kuchanganyikana. Wale wanahitaji maombi, sogea hapa katikati. Wote tulio na karatasi, nifuateni mimi, sogeni hapa. Sogeni hapa. Bado watu wengi wanahitaji maombi. Njoni hapa mbele. Njoni na hayo makaratasi, njoni. Wote mlio na makaratasi mkononi, njoni. Njoni, bado operation inaendelea. Sogea tu, sogea, sogea, sogea. Sogea. Asante Baba.